Bana, mechi inayofuata kwa mnyama ni dhidi ya Azam FC Mzizima Derby, mechi ambayo itachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumapili. Lakini Mohamed Bajaber ni kama ameanza kazi rasmi, ameanza na mguu mzuri katika kikosi cha Simba, kufunga bao katika mchezo wake wa kwanza, one touch one goal. Nipo na Mustafa mzee wa kujichola hapa. Simba ni kama wanautaka ubingwa msimu huu vizuri.
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa. Yeah.
Simba hakuna matata.
Simba ni raha tu, lakini sema kuna baadhi ya tuseme mashabiki sijui mainfluencer ndio wao wana sasa sijajua nataka kitu gani. Kwamba ukishakuwa mshabiki wa kitu chochote kile, sio mpira, kitu chochote, ukumbuke kipo siku kitakuumiza. Hasa mpira ni mchezo wa kuna nyakati ngumu afu kuna nyakati mzuri. Tumepitia nyakati ngumu kidogo kwenye mechi mbili za CAF Champions League. Kwenye ligi no doubt Simba inafanya vizuri.
Hapo hapo kwenye ligi Simba inafanya vizuri. Mchezo wenu dhidi ya Mbeya City mmefanya vizuri. Mohamed Bajaber mechi yake ya kwanza ameaminiwa na Mwalimu Selemani Matola, ndio ambapo ameanza vizuri na kufunga goli. Mnamzungumziaje Mohamed Bajaber baada ya maneno kwa mengi ya kwamba mmeuziwa mbuzi kwenye gunia, Simba imefeli kumsajili, hatimaye ameanza kazi? Nyie mnasemaje mashabiki wa Simba?
Mimi binafsi kwanza nimshukuru Mungu kwamba matarajio ya wana Simba wengi, yani mashabiki wengi walikuwa kumuona Mohamed Bajaber kutokana na maneno mengi yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao, kikaa vijiweni nini, kwamba tumeuziwa mbuzi kwenye gunia. Lakini jana nimefarijika kwamba kitu kilichofarijika zaidi, anaingia dakika 83 kama sijakosea, anatoka Elie Mpanzu, anaingia yeye, mguso wa kwanza anafunga goli, ambacho hicho kitu walikikosa mle ndani kinasoa, walikikosa Elie Mpanzu, simeelewa. Jean Charles Ahoua alikosa hicho kitu, leo mpira wake wa kwanza anafunga goli. Alafu asisahau kwamba hii ni Simba. Hii ni Simba. Akumbuke amevaa jezi kubwa, namba kubwa ya mwamba wa Lusaka. Unavozungumza Chama, unazungumza mchezaji ambao kuwahi kutokea namba 10 kuwahi kutokea Tanzania. Hakuna namba 10 kama ile. Kwa hiyo binafsi namuombea kwamba awe na afya njema ili aweze kuipambania Simba, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Shehe, nikwambie mchezo wa kesho kutwa na Azam ni mechi ngumu sana. Sio kwa sababu ya kocha Ibenge, kwa sababu ya Azam. Unajua nikwambie kitu kimoja, kitu watu wengi ambacho hawajawahi kukiongea na hawawezi kukiongea. Unajua tutoke kidogo nje ya mada kwamba unajua Yanga leo hii unavyozungumza kwamba kwa nini anafanya vizuri kimataifa kwa msimu huu. Kafanya vizuri kwa sababu gani? Kama anaweza kufunga timu nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika, kwa nini iweje ashindwe kumfunga AS FAR Rabat? Iweje ashindwe kupata matokeo ugenini na JS Kabylie? Kama anaweza kumfunga mara 6 mfululizo timu nafasi ya 5 barani Afrika Simba Sports, simeelewa? Sasa iweje ashindwe kumfunga AS FAR Rabat ambayo yuko nafasi ya ngapi huko? Simeelewa? Kwa hiyo maana yake lazima atajiamini, kama anaweza kumfunga timu kubwa, kwa nini wadogo nisiwafunge? Kwa nini sichukue pointi ndogo, pointi kwa timu ndogo? Kwa hiyo ndio kitachokuja kutokea kesho kutwa kwa Azam. Kama anacheza timu kubwa, ili nionyeshe, ili ubora wangu uwe, lazima nimfunge nani? Simba. Ili aonyeshe ubora wake lazima amfunge nani? Simba. Kwa hiyo mechi ya kesho kutwa ni ngumu zaidi ya zilizopita. Kwa sababu gani? Azam sio kwa sababu ya Ibenge labda. Ni kwa sababu ya wachezaji wenyewe binafsi kwamba watajua kwamba hii Simba ni kubwa, ukifanya makosa inakuadhibu. Lakini mimi binafsi kwamba Simba ukifanya makosa inakuadhibu, Simba haiko hivyo sasa hivi. Simba hii sio Simba ile ambayo ilikuwa na striker Meddie Kagere, John Bocco na Chris Mugalu. Umeelewa? Sio Simba hii. Ukiangalia Meddie Kagere ana goli sijui 23, Bocco ana goli 20, sijui Mugalu ana goli 18, msimu unaofuatia ana goli 16, ana goli 14, ana goli 14. Umeelewa? Sio Simba hii. Umeelewa? Simba hii wachezaji hawana uchu, hawana uchungu na timu. Umeelewa? Yaani kwamba Matola anaweza kuhusika kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu gani? Anatakiwa aambie wachezaji hii ni Simba. Hii ni Simba iko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Haikuja kwa rahisi rahisi tu. Watu walipambana. Si umeelewa? Na hao wanatakiwa waipambanie nembo ya Simba, waipambanie, yani wajue kwamba ukubwa wa Simba haukuja kwa walele mama tu hivi. Wapambane kweli, yani wapambane, wavuje jasho kweli.
Umeiona Simba ya Selemani Matola baada ya kuondoka Dimitar Pantev. Una shaka na Selemani Matola?
Binafsi nina shaka na Matola kwa sababu moja, ni kocha ambaye amekaa misimu, yani misimu 6, makocha 9. Yani misimu 6 yuko Simba Sports akiwa kocha msaidizi ndani ya makocha 9, si umeelewa? Mimi binafsi ukiniambia Matola kitu gani kaifanyia Simba, sio muumini wa kuwasema viongozi wala wachezaji wala sijui benchi la makocha nini. Lakini binafsi naweza nikasema hakuna. Kwa sababu gani? Tulitakiwa tuone Matola katoka wapi mpaka anakuja Simba Sports. Alikuwa kocha, ni mchezaji, akawa kapteni wa Simba. Maana yake Simba anaijua very well. Kitu gani kaifanyia under 17 labda Simba, under 20 kaifanyia kitu gani? Hakuna. Simeelewa? Huwezi, yani labda alivyokuwa Lipuli, kitu gani kakionyesha Mpaka leo hii aje kuaminiwa kupewa Simba Sports, hakuna. Ukiweza kuniambia, ukiweza kuniuliza swali kama hilo binafsi naweza kusema hatoshi.
Ameonyesha game ya jana wachezaji walivyocheza, performance kwa wachezaji kiujumla. Huoni kuna utofauti ya ile Simba ya Dimitar Pantev na Simba ya Selemani Matola?
Wewe unaamini wamecheza kwa sababu ya Matola? Wale wamecheza kwa sababu ya nini? Tunasema mafluencer, yani vyombo vya habari wengi wanawashambulia sana wachezaji. Mashabiki wa Simba wengi wanawashambulia sana wachezaji, si umeelewa? Kwa hiyo mechi ya jana hata wewe ukiangalia mwenyewe kiingilio kilikuwa rafiki shangu. Mimi mwenyewe kwanza nimesononeka 3000. Yaani mechi ya Simba unaingia kwa 3000. 5000, 3000. Mechi ya Simba unaingia kwa 3000. Yaani kama mechi ya tunasema labda ya Mtibwa labda sijui na TRA sijui unaingia kwa 3000.
Performance ya Simba umesema haichangiwi na kocha, pengine wachezaji ni kama jana wameonyesha kitu kikubwa sana kina Soa kina,
She, performance ya Simba jana sio kwa sababu ya kocha. Performance ya Simba jana, naomba wanielewe radhi wanaonisikiza wanielewe. Jana ni wachezaji watakiwa wajitume, waonyeshe mashabiki wao, wawape moyo, wawafariji. Si umeelewa? Lazima wajitume. She, watu wana majonzi. Si umeelewa? Mpira unaumiza sana. Si umeelewa? Yaani katika watu ambao wanapata shida kwamba Simba ikifanya vibaya, mimi moja wapo nikiwemo, lakini siwezi kumtukana kiongozi wala wachezaji kuwalaumu wala benchi la ufundi. Lakini naweza kusema kwa namna moja nyingine, mechi ya jana ni wachezaji kurudisha fadhila kwa mashabiki.
lakini si kocha.
Sio kocha. Kocha ni miko miaka mingi pale she wangu. Amefanya kitu gani? Labda she, mimi na historia kidogo, labda sio mjuzi sana, mimi mshabiki tu, simeelewa. Filipe Luis kachezea Chelsea, kachezea Atletico Madrid, Flamengo akiwa mchezaji kapata mafanikio, akarudi akawa kocha kwa Flamengo, akafundisha under 17, under 20. Sasa hivi kwa Flamengo kubwa, juzi katoka kuchukua ubingwa ule wa Amerika kule, simeelewa, ubingwa mkubwa. Sasa niambie wewe, Matola akiwa mchezaji wa Simba, kapteni wa Simba, niambie labda kitu gani akiwa ndani ya ukocha, kitu gani kakifanya ambacho unakiona hiki wewe kinaweza kukushawishi kumwamini Simba? Sasa hivi sio shehe wangu ya kumpa.
Wanaosema kwamba ni muda wa kumwamini Selemani Matola Simba hivi sasa.
Mimi naona kwamba wanakurupuka kama tulivyokurupuka kumchukua Dimitar Pantev. Tulikurupuka.
Pengine atoshi kuelekea kwenye mechi dhidi ya Azam FC.
Yaani tutaenda kwenye mechi ya Azam FC, kwa mchezo utakuwa ni vile vile tu. Ni wachezaji wenyewe kujituma, ni kujitoa kwa sababu ya kurudisha fadhila kwa mashabiki ambao wameteseka sana, wameumia sana. Unajua mashabiki wa Simba wengi wao, wewe usimuona jana mwitikio wa uwanjani, walikuwa wachache sana. Kwa sababu gani? Wameumia sana, wameumizwa sana. Sasa kuna vitu vingi vinaendelea, lakini mimi na imani kwamba yatakaa sawa. Tumeelewa? Kwa hiyo kwamba wachezaji watambue kwamba hii Simba haijaja nafasi ya 5 kwa kubunga bunga tu.
Michezo minne ya ligi kuu soka Tanzania bara mmeshinda yote. Mna alama 12. Mnaenda kucheza mchezo wa tano dhidi ya Azam FC ambaye Mwalimu Ibenge ni kama ana matokeo mabovu. Mechi tatu zote za mwisho ametoa sare. Uone mchezo unaenda matokeo ya mwisho unaenda kuongeza ugumu katika mechi hii?
Yaani tena utakuwa mgumu zaidi ya hivyo. Kwa sababu gani? Unaenda kucheza na timu mpaka sasa hivi na pointi 6. Yaani katika michezo yake aliyocheza 4, ameshinda mmoja, amesare mitatu.
Minne. Shinda moja.
Maana amepoteza, unaambiwa wataalamu anakuambia bora ufungwe mechi moja kuliko kutoa sare tatu.
Sahi.
Tumeelewa? Kapoteza pointi 6 za wazi kabisa. Tumeelewa? Kwa hiyo maana yake huu mchezo kama nilivyotoka kuambia mwanzo kwamba huu mchezo ni kuangalia sana zaidi ya michezo mingine iliyopita. Azam wataingia tena kwa kasi kubwa, kwa nguvu kubwa, kuhakikisha kwamba wanahakikisha kwamba wanapata pointi 3 za kuweza kuwapa wao. Wakipoteza mechi ya Simba ndio itakuwa anguko la Azam FC na Ibenge kwa ujumla. Tena inaweza sifikia hata tarehe 25 Christmas anaweza asifike Ibenge.
Na nyinyi mkiangusha pointi ni kama mpinzani wenu atachekelea, kwa sababu Young Africans tayari amedondosha alama 2, na nyinyi mkidondosha pointi mnakuwa sasa ni kama mizani itabalance sasa.
Hiyo sio kwamba mizani kubalance, itakuwa hali mbaya zaidi. Machungu yatazidi zaidi ya yale yaliyopita. Umenielewa? Sasa hivi kwa wakati tuliokuwa nao sasa hivi Simba haina haja ya kupoteza.
Haina haja ya kupoteza.
Kwa sababu gani? Mashabiki wengi sasa hivi kwenye mioyo yao yani wameumizwa sana. Ukiangalia profile za zile timu zote tulikuwa nazo kwenye makundi ya CAF Champions League, angalia profile, ni timu moja tu ambayo inatuzidi kwenye rank, umeelewa? Ukiangalia hata uchezaji wa uwanjani unajiuliza Simba ndo katika kundi letu timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi sana ni Simba peke yake. Lakini niambie imefunga nafasi gani za zile za kutengeneza? Tofauti na kupiga tu nayo Maema,
Kwa hiyo hivi sasa hamhitaji chochote zaidi ya furaha na ushindi.
yani zaidi ya ushindi. Wajue wachezaji na Matola ajue dai mpelekee salamu tena kiwe kipande kifupi tu. Matola tumempa jukumu kubwa sana la kuhakikisha, kwa sababu mimi na imani kwamba yeye alikuwa kocha wa Simba, sio Pantev. Pantev ni meneja. Kwa mujibu ya wataalamu wa soka walisemaje?
Pantev sio kocha, kwa sababu Pantev hana vigezo, hana leseni. Hasa leseni anayo nani? Matola. Tunampa hii onyo kwamba sasa hivi Simba ilipofikia kwenye hii michezo ya CAF Champions League, sasa hivi kwenye ligi tunachotaka ilipofikia sasa hivi haina haja ya kupoteza mchezo hata huu. Jukumu analo yeye, amefukuzwa Pantev kwa sababu gani? Yeye kaachwa. Yeye ndo alikuwa kocha, yeye ndo alikuwa kila kitu pale. Kwa maana yake yeye ndo ana jukumu kubwa sana kuambia wachezaji, yani mchezo hata mmoja haistahili kupoteza.
Nataka ushindi na
Tunataka ushindi, sio Azam tu, yoyote atakuwa mbele yetu. Tuhakikishe tunafanya tunapata ushindi. Si vinginevyo hatutomuelewa na tutamwambia kama ameshindwa Simba kufundisha kuwa kocha msaidizi, basi atatupisha, atupisha, tuachie Simba. Yeye ana uchungu zaidi ya sisi kwa sababu yeye kacheza pale.
Sahihi, tumezungumza mengi sana Mustafa, mimi nikushukuru sana kwa time yako, natumai kabla ya mchezo wa Azam tutaendelea kuzungumza mengi sana. Kwa leo shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana, tukutane Jumapili.